Naam, Waswahili wanasema siku zote kipendacho moyo basi dawa. Na karibu sana kwenye kipindi cha Kurasa Darasa ambapo katika sehemu hii ni sehemu pekee ambapo wewe na sisi hapa tunaweza tukazipitia kurasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho tukajifunza mambo mengi. Tunafahamu kwamba katika vitabu mbalimbali tunapopitia tunaweza tukajifunza vitu na mwisho wa siku ukafanya maamuzi ambayo yanakuwa ni sahihi. Karibu sana. Jina langu mimi ni Njoba Mwajibe, lakini pamoja nami studio nipo na mwalimu kitaaluma yeye ni mwalimu, lakini vile vile mwandishi wa vitabu Bwana Patrick Muyovela ambaye yeye kimsingi amekwisha kuandika vitabu vingi sana ambavyo vipo sokoni. Kimsingi mfano kitabu kama Mwanangu Selina, Kachero Kimataifa, Barua kwa Mabinti na vitabu vingi ambavyo amekwisha kuviandika. Lakini leo hii tutakwenda kuangazia kitabu mojawapo ambapo yeye amekiandika kinachoitwa Leo ni Kesho. Sasa Leo ni Kesho kuna vitu gani? Tuandamane kwa uzuri kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Bwana Patrick, karibu sana.
Asante sana ndugu yangu.
Nilipokuwa nikipitia kitabu hiki kwa umakini kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni moja ya jambo ambalo nililipata, kuna mstari ulioandika kwamba kuna leo na kesho Sam,
Ndio, ndio. Ndio.
ikiwa neno kuu.
Ndio.
Katika neno hili ndipo jina la kitabu lilitokea.
Ya, ni kweli. Huko ndiko ambako nilipata mantiki ya kuandika kitabu kwa ajili ya watoto wetu wa shule za msingi na sekondari. Kwa kumaanisha kwamba wengi wao wanacheza na leo, ambayo tafasiri yake ni kwamba wakiharibu manake kesho pia imekufa. Na kama wataboresha leo manake kesho pia itakuwa njema kwao. Huko ndiko ambako jina la kitabu lilitoka.
Tukiwa tunaelekea sasa kukiangazia hiki kitabu, nilitaka nirudi nyuma kidogo.
Ndio.
Maisha ya uandishi wa vitabu ni tunasema ni ile hobby, ni ile hali unakuwa nayo toka mwanzoni au unajifunza sehemu yoyote ile?
Wapo ambao wanajifunza, wanaingia darasani wanajifunza, lakini kwangu mimi ni hobby na ni kitu ambacho mama yangu marehemu ambaye kwa sasa yupo duniani ndiye ambaye alinitengeneza katika hilo. Yes, aliona kuna kitu kwa mwanangu, akawa ni mpenzi wa kuninunulia majarada, vitabu nisome. Lakini katika kusoma pia huko ndiko ambako nilijifunza pia kuandika na nikawa na shauku kubwa pia ya kuwa mwandishi mkubwa tu.
Katika vitabu vingi ambavyo umeviandika, sasa umetuletea zawadi hii ya kitabu cha Leo ni Kesho.
Ni kesho, ndio.
Maudhui yaliyomo ndani sana sana yanalenga kutupeleka wapi labda?
Maudhui yaliyomo humo ndani ni kutokana na tatizo kubwa ambalo lipo katika jamii na hasa kwa watoto wetu wa kike ambao wa shule za msingi, sekondari mpaka form 6, maanake sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6, ambao wengi wao wamekuwa wahanga wakubwa wa tatizo la mimba mashuleni. Na ukiangalia jamii yetu kwa kiasi kikubwa unaona kwamba watoto wengi wamefichwa au wamekosa maarifa. Na kukosa kwao maarifa wamekuwa waoga hata wa kuweza kujitetea katika madhila tofauti tofauti mabaya ambayo wanakutana nayo, ikiwemo hili la unyanyasaji wa kijinsia. Sasa ili kumsaidia nikasema ngoja kwanza niwape maarifa kwamba hata kama hataambiwa au hatasikia sehemu, basi akipata kitabu akikisoma awe jasiri wa kujisimamia na kujitetea. Tatizo ni kubwa katika jamii kwenye swala mimba mashuleni.
Umegusa nchi ya Kahama pamoja na mkoa wa Gania ambao umeuzungumzia huu kwa undani. Shughuli za kiuchumi pamoja na mambo mbalimbali yanaendelea katika jamii hii yanaonesha moja kwa moja kiakisi ni jamii za mfano wa taifa letu la Tanzania na changamoto hii. Kwa nini umeliona hili?
Kwa uandishi mara nyingi tunapenda kuficha. Unaandika kitu unaficha, lakini kwa wasomaji wapevu wanajua kabisa kwamba huyu mwandishi ameandika kwenye jamii yetu. Unajua siku zote sio kwa sisi waandishi haipendezi kukisema kitu moja kwa moja mwandishi akasema hii ni Tanzania au hii ni nini. Tunaficha kidogo, lakini mambo ni yale yale. Unafanya tu kutaja nchi au maeneo ambayo ni ya kificho, lakini maarifa ya mambo yake yanakuwa ni ya jamii ambayo unaishi au watu ambao wanaishi. Kwa ukiangalia kwa mimi nilichoandikia humo ni hiki hiki ambacho kinaakisi Masuala yetu ya Watanzania, na kwa kiasi kikubwa ndio hayo yanayoonekana Kaima, ndio hayo ambayo yanaonekana Tanzania.
Nilipokuwa nikifungua kila kurasa, lakini nikiendelea mbele na kurudi nyuma, nilikumbuka sana sehemu ya juu ya kitabu hiki na kuona picha ya mwanafunzi pamoja na maafisa usafirishaji, siku hizi wanaitwa hivyo, boda boda.
Ndio, ndio, ndio.
Na moja ya kisa ambacho huenda kinaweza kuwa ni cha kuvutia sana na kufikirisha ni kisa hiki cha maafisa usafirishaji pamoja na wanafunzi.
Ndio.
Hili kwa uchunguzi wako na utafiti wako uliona lina ukweli ndani yake, na kama lina ukweli ndani yake, tunawezaje kuibadilisha jamii?
Na kwanza niseme nashukuru kufikisha hili wazo kwenye jamii, kwa sababu nilichokiweka juu hapo ya cover la kitabu ndicho ambacho mimi nilijaribu kutembea baadhi ya mikoa na kufanya utafiti ambao nasema sio utafiti rasmi, kwa sababu ulikuwa ni mimi kutembea kuhoji watoto, kuwahoji vijana wasafishaji au bodaboda na kupata maarifa juu ya tatizo hili lililopo. Sasa nimeweka picha hiyo, ni kitu ambacho nilikiona. Sitaki kusema ni kituo gani hapa Dar es Salaam, lakini kidogo itaka niingize kwenye tatizo mimi mwenyewe kama mwandishi na kama mtu ambaye nilikuwa najifanyia utafiti wangu. Ilikuwa ni mishale kama ya saa 1 hivi na nusu usiku, nilikuwa napita kituo fulani. Sasa nikaona kwa chini kuna kijana amesimama na binti. Sasa walikuwa mabinti wengine pembeni wanakula kula hizi kachori sijui nini. Namna kijana alivyokuwa amesimama na yule binti, nikasema hapana, kwa muda huu hebu nishuke niulize. Sasa nikashuka kule chini, nikawa namhoji yule kijana, vipi na huyu binti muda huu? Kidogo yule kijana akawa mkali, ina kuhusu nini we mzee, sijui nani nani. Sasa kwa sababu na mimi mwenyewe kidogo nikasema angekuwa mwanangu huyu anafanyiwa haya, isingekuwa sahihi. Kwa nikawa mkali kidogo, yule kijana akakimbia. Alipokimbia naenda kuwauliza wenzake, wakasema ni hao vijana usafishaji. Wakasema huyu jamaa ndio tabia yake. Sasa yule binti ibidi tu nimpe walau hata makofi tu mawili ya kumkumbusha kwamba anachokifanya muda huo sio sahihi, arudi nyumbani kwa wazazi.
Ulichukua jukumu la wewe kama mzazi,
Kama mzazi nikampiga makofi mawili yule binti.
na hii ndio ikakusukuma wewe kuanza kuandika kitabu cha Leo ni Kesho.
Yes, yeah. Yes. Maanake wale jamaa walisema bwana, hawa jamaa tunaongea nao lakini hawasikii.
Tunaongea nao hawasi.
Lakini hawasikii.
Maendeleo ya sayansi na teknolojia yamekuja na vitu vingi.
Ndio, ndio.
Huenda unakuta kuna ile simu, mtu utakuta kompyuta mpakato, ama vazi na vitu vingine ambavyo kimsingi vinawavutia watu wengi kuwepo navyo. Vitu hivi vinaweza kuwa ni chanzo vya au kinaweza kuwa ni chanzo kwa wanafunzi kuweza kuingia katika tamaa na mwisho wa siku wakapelekea katika mimba za utotoni ambazo umeziongelea kwa kiwango kikubwa katika kitabu hiki.
Ya, ni ukweli na kwa kiasi kikubwa ni simu za mikononi. Ukiachia mbali masuala ya mavazi, simu na fedha. Yaani kutamani, ya, unajua kweli wanatamani vitu vingine kama nguo sijui nini na nini, lakini simu ndio imekuwa ni chanzo kikubwa. Na mabinti wengi wanamiliki simu bila wazazi wao kufahamu na walezi wao kufahamu. Na hizi simu wanazimiliki na kuzitumia nyakati za usiku. Shuleni wanakatazwa na hazionekani kwa walimu. Nyumbani kadhalika wazazi hawazioni na walezi. Lakini ndani ya daladala ndiko kwenye matumizi ya hizi simu ambako wanafanya mawasiliano na hao wapenzi wao au watu ambao wako nao kwenye mahusiano. Na huwa wanatumia vibanda tofauti tofauti kuchaji simu zao. Na usiku wakifika simu zinafichwa, ila wanasubiri wazazi na walezi wakiwa wamelala saa 7, saa 8 usiku, saa 9, wao ndio wanaamka sasa kuanza kufanya mawasiliano. Na hii niliipata kwa vijana ambao nilikuwa nafanya assessment shule moja hapa Dar es Salaam. Walikuwa wanazungumzia masuala ya simu hayo, na shauku yangu ikawa kubwa kuwauliza na kuwahoji kutaka kujua wanafanyaje ili kuzitumia hizo simu bila kugundulika na walimu na pamoja na wazazi nyumbani. Wakaniambia hawakuwa na kificho, watoto walikuwa na, yani wanaonyesha ujasiri mkubwa kwamba sisi simu tunazitumia namna hii na hii na hii, na nyumbani ndio hasa usiku na wakati wanarudi kutoka shuleni kwenda Nyumbani.
Kwenda nyumbani
Na muda mwingi wanasema wanaopoteza kwenye vituo vya daradara ili kufanya mawasiliano mpaka yakaisha.
kufanya mawasiliano.
Yaani ile kiu ya mawasiliano kama na mpenzi wake au nini yaishe, basi kwenye vituo vya daladala. Ndio maana unaweza kupita kwenye vituo vya daladala unajiuliza huyu mtoto, huyu binti kwa nini hapandi gari? Pita nenda rudi, unamkuta yuko pale. Jiulize kwa nini haondoki? Ana simu, anafanya mawasiliano, anajua akifika nyumbani hawezi kupata huo muda. Na ndio hayo yanawaingiza sasa kwenye matatizo haya.
Haya yote yakakuibua ukapelekea kuandika kwenye hiki kitabu.
Ndio hivyo. Kwa sababu ilibidi lazima nifanye utafiti huo, nizunguke na kujiridhisha.
Kwenye sura ya kwanza ya kitabu hiki ndipo tatizo lilipoanza kuibuka.
Ndio.
Sura ya pili tunaenda kuona ziara ya kiongozi wa taifa akielekea moja ya mambo ambayo alizungumzia akiwa masuala ya maendeleo na vitu gani vingine, ikiwa ni pamoja na swala zima la mimba za utotoni. Lakini wajibu wa wazazi pia akawa ameugusia. Swali langu ni kwamba katika kitabu hiki wazazi wanawajibika namna gani kuhakikisha kwamba watoto wao wanawalinda, na kama si tu mzazi moja kwa moja, walezi na jamii kwa ujumla ambao wanasimamia picha hii kama wazazi?
Naweza nikasema kwamba nasikitika kidogo kwa jamii tulionayo sasa. Yeye ndio maana nasema ni ujasiri wa wazazi wachache kama mimi ambaye nilijaribu kuingia kwenye kauficho kwenda kumwambia yule kijana bodaboda, hebu achana huyu binti, na kumpiga yule binti hata makofi mawili ya kumkumbusha kwamba kesho ipo kwa hili unalolifanya. Jamii ya sasa nadhani imeyumba kidogo. Na kuyumba huku wazazi nadhani wanaongea nyumbani na watoto, lakini wengine hawaongei nao. Tukija huku mtaani ambako tunaona haya matatizo, wengi wetu tumebaki kufunga mdomo na kuyaacha mambo yaende. Sasa kwa wazazi kuna miumbo mkubwa sana wa kutoa malezi kwa vijana na kuzungumza nao, wazazi na walezi. Na ndio maana hata ukiangalia idadi kubwa ya watoto ambao wanarudi mashuleni saizi ambao wamepata ujauzito, ukiangalia kwa takwimu za mwaka 2020, 22, 2023, 18,000 na ngapi wamerudi. Hao wote walikuwa ni wazazi. Yaani wamejifungua wamerudi baada ya huruma ya rais kwamba hebu warudi kusoma. 18,000 na kitu. Hiyo takwimu ni kubwa sana. Sasa hawa ukirudi, manake unajiuliza wazazi na walezi wanazungumza nini na hawa watoto? Haya, ukiwatoa hao mtaani, jamii inazungumza nini na hawa watoto? Kwa kidogo kuna miumbo katika malezi ya kuwasimamia hawa mabinti wetu kwa ujumla.
Nilipokuwa nikifungua kurasa kwa kurasa, kuna swala zima niliona ufichaji wa taarifa na kutokuwa wawazi kwamba hili limetokea na kulikemea. Hili pia linaweza likawa ni tatizo linalotupelekea tuendelee kuongeza changamoto hii.
Hiyo tatizo ni kubwa sana. Tunamalizana sana, wanasema kwa lugha ya mtaani kumalizana kishikaji. Tatizo limefanyika, binti kapewa ujauzito, familia ile ina uwezo inakuja kutoa pesa, kesi inaisha. Binti anajifungua, atarudi shuleni, tunajua atarudi shuleni. Au kama atarudi shuleni basi aozwe, habari imeisha. Sasa mbali na hilo, mabinti wetu wenyewe nao pia kwa vitisho au nini wanakaa kimya, hawasemi, hawatoi taarifa yoyote kwamba nimefanyiwa hiki na hiki na hiki. Lakini jamii yetu kwa sababu ya umaskini na kukosa maarifa imepelekea kwa kiasi kikubwa taarifa nyingi sana kufichwa, na hasa matatizo ambapo yanayotokea yakihusisha ndugu fulani wa familia, iwe mjomba, baba mdogo, nani amefanya kitendo fulani, binti mjamzito, wanaficha ili kutokuharibu heshima na hadhi ya familia.
Katika kitabu hiki pia nilipokuwa nikiendelea kusoma na kuangalia kwa undani, nilijaribu kuona kuna kitu umekigusia: vijiji, viongozi wa kijiji, viongozi wa taarafa, taasisi na watu mbalimbali.
Ndio. Ndio.
Wajibu wetu sasa kwa namna moja au nyingine kuhakikisha kwamba changamoto zinapokuwa zinajitokeza tunaenda vipi kupambana nazo ili kusudi ili tatizo tuweze kuondokana nalo kama ulivyoelezea katika kitabu hiki.
Kimsingi haya matatizo bwana hayatokei angani, yanatokea huku chini. Sasa ukienda kwenye mitaa yetu na vijiji, kuna viongozi wa mtaa, mabalozi ambao wanafahamu watu wao. Mtoto A, B, C wanamfahamu, yuko shule, yuko sekondari, yuko shule ya msingi. Akiwa mjamzito wanajua.
Asipoonekana wanafahamu. Sasa kule ndiko hasa ambako tunatakiwa tuanze nako. Mwenyekiti, barozi, binti ana tatizo, lazima akaioje ile familia. Huyu binti mimba ameitoa wapi? Huyu binti haonekani, yuko wapi? Si alikuwa anasoma, yuko wapi? Sasa yanatakiwa yaanze huko katika ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, kwa viongozi wetu huko, kwa kuhusisha wazazi husika wa mtoto husika au binti husika. Sasa kutoka huko yapande ngazi ya kata, yaende wilayani mpaka mkoani, ukihusisha pia viongozi wa dini na watu wote ambao wanatakiwa kuhusika, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, kuhoji na kujua mtoto A yuko wapi, mtoto A ili tatizo amepata mimba, nani aliyempa ujauzito katika umri huu? Sasa kama kutakuwa na ushirikiano katika kufuatilia hayo, mimi najua watu wengi wataogopa, hata vijana tunaowafuatilia wanaoharibu mabinti nadhani wataogopa pia, ila kuna mlegeo kidogo katika hilo. Watu wanaacha mambo yanaenda kama yalivyo, hamna ushirikiano ule. Issue tatizo linatokea kwenye ngazi ya kijiji au ngazi ya mtaa huko chini kwa balozi, halivuki, linaishia hapo hapo, kata halifiki, au likifika kata ndio limeisha.
Kuna jambo moja ambalo kimsingi kwenye jamii lipo na naamini hata kwenye kitabu pia umeligusia kwa kiwango chake. Wananchi wanaamini kwamba ni viongozi pekee ndio wana wajibu wa kusimamia changamoto zinapojitokeza hasa za masuala haya ya mimba za utotoni. Hili tunaweza tukaondokana nalo kwa namna gani sisi kama jamii?
Nadhani ni kitu ambacho ni elimu inatakiwa itolewe kwa jamii na hasa kwa wazazi na walezi, kwamba tusiwaangalie tu viongozi. Viongozi wanafanya kazi kwa namna yake, kwa namna yao, na viongozi ndio hao wanaosimamia kuweka mpaka sheria kwamba mtu akitembea au akimpa binti mwenye umri wa miaka 18 mimba au mtoto wa shule afungwe jela miaka 30. Hivi viongozi ndio wanaolisimamia zaidi, lakini watalisimamia zaidi vizuri kama sisi wazazi na walezi tutashirikiana nao, kwa sisi kwanza kuonyesha tunajali na kuthamini watoto wetu kwa kiasi au kiwango kikubwa. Tusiwaangalie tu viongozi na kuwarushia, kuachia huo mzigo. Sisi wazazi kwanza tuwe na maarifa na elimu husika ya kutosha kabisa kwamba watoto hawa ni wa kwetu, sio hawa viongozi wa umma. Viongozi wa umma wanatusaidia kwa namna ya kusimamia tu sheria hizo. Hatuwezi tukasema rais leo hii waziri mkuu aje kila nyumba au kila familia na kutusaidia kwenye janga la mtoto akapata mimba au nini, no. Au wanasimamia utekelezaji wa sheria ambazo zipo. Sisi huku wazazi tuonyeshe tunajali na kuthamini watoto wetu, kwamba kama kweli muhusika anatakiwa kufungwa miaka 30 baada ya kumpa ujauzito mtoto, basi sisi tuonyeshe ushirikiano, na ushirikiano wenyewe ni kwamba tunatoa taarifa husika na kwa ushirikiano mkubwa, pasi na kupenda kupokea rushwa, kwamba kwa sababu mimi na umaskini nichukue kitu fulani toka familia yenye utajiri ili kesi iishe. Hapa tutakuwa tunasaidia viongozi wetu.
Unazungumza vizuri Bwana Patrick. Sasa hapo hapo kupitia kitabu hiki ambacho tumekisoma au umetuletea kama zawadi sasa ili kusudi kikatufunze.
Ndio.
Unaishauri vipi jamii kuhakikisha kwamba wanaposoma vitu kama hivi wanachukua darasa na kwenda kuchukua hatua za kwenda kufanya mabadiliko ambayo kimsingi tutaondokana na changamoto kama hizi?
Kama jamii itasoma na kuelewa hiki kitabu, nafikiri siku zote maarifa yatapatikana. Watasoma, wanaweza wakasomea mabinti yao, wakawanunulia mabinti yao, wakasoma, wakapata maarifa ya kuondokana na tatizo. Lakini kinachokuja kubakia kwao ni maamuzi sahihi. Naposema maamuzi sahihi, maana yake kama kinatokea kitu ambacho ni hasi kwa binti, mzazi au mlezi, mbali na kuwa na maarifa haya, achukue hatua sahihi. Kwa kumaanisha tunakwenda polisi, tunakwenda kwa balozi, tunakwenda wapi, hii mpaka mahakamani.
Na tunaondokana ile swala la kumalizana sisi kwa sisi.
Hilo linatakiwa liishe kabisa.
Nilipokuwa nikisoma kwa namna moja au nyingine, nyimbo, maigizo na vitu mbalimbali vinaweza vikasaidia vipi kufikisha ujumbe? Kwa sababu inaonekana baada ya ziara kwa namna moja au nyingine hatua zinaanza kuchukuliwa kwa walimu, wanafunzi, hapa na pale walimu wanakutana.
Vitu kama hivi mashuleni vikiwa vinatungwa ambavyo vina jumbe mbalimbali ambazo zinawafunza wanafunzi, inaweza ikatusaidia kuondokana na changamoto kama hizi kama ulivyoeleza katika kitabu chetu hiki cha Leo ni Kesho.
Ya, nyimbo zinasaidia sana kufanya kitu kikakaa kichwani sana, na ndio maana watu wanahimiza sana kwa watoto wadogo kuwaimbia nyimbo. Hata nadhani wewe kama mamako alipata bahati hiyo ukiwa mtoto kukuimbia wimbo mzuri labda ili upate usingizi labda, au kukuimbia wimbo mzuri ili uweze kupata maarifa fulani ya kubaki nayo. Kwa shuleni nyimbo ni nzuri sana, na ndio maana nimeandika hata huu nyimbo. Mtoto akiimba wimbo wenye maarifa fulani yakamkaa kichwani, akiuimba mara kwa mara, kile kitu kitarudi. Hata akiwa amelala, ameamka, akikaa, kinarudi kwa namna fulani kichwani, kuliko kumpa maarifa ya kusoma tu. Wimbo akiuelewa ukamkaa moyoni na kwenye akili yake, atakumbuka vingi sana.
Tukiwa tunahitimisha sasa, umuhimu wa kusoma vitabu na kuchukua maarifa ambayo yanaweza katufanya sisi tukaipata kesho iliyokuwa bora kama ulivyoandika kwenye kitabu cha Leo ni Kesho, upo namna gani tukiwa tunahitimisha?
Ningependa jamii yetu ya Kitanzania tusome vitabu. Tunashangaana kidogo mtaani. Mimi naweza nikakupa tu mfano mdogo tu mtangazaji. Naweza nikawa napenda sana kutembea na vitabu, na mimi vitabu vyangu navisoma ndani ya daladala. Naweza nikapata kwenye daladala niko mmoja tu mwenye kitabu. Nikaenda mpaka Mbagala, Gongo la Mboto, ni mimi tu mmoja mwenye kitabu. Jamii ya Kitanzania iamke. Iamke na kusoma vitabu. Ukiwatafuta watu wengi saizi ukiwauliza, umesoma vitabu vingapi mwaka huu? Atakwambia sijasoma kabisa hata kimoja.
Kwa hiyo kwa maana hiyo nataka kusema vitabu vinabadilisha fikra.
Sana, vinabadilisha kwa kiasi kikubwa sana.
Kwa hiyo unatuhimiza tusome vitabu.
Someni vitabu, hata wewe nakushauri.
Kama ambavyo kimsingi nimepewa ushauri wa mimi kuweza kusoma kuitengeneza kesho iliyokuwa bora, nami ninamaliza kwa kusema hapana shaka aliangukapo kutikavu, wakati umenitupa mkono. Hakika nimejifunza mengi sana kupitia kitabu hiki cha Leo ni Kesho. Naamini kwamba tutakutana kwa wakati mwingine kuweza kuzifunua kurasa kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuweza kupata mambo ya hapa na pale. Usiache kutuandikia ujumbe wako kupitia namba inayopita kwenye runinga yako hapo ili kusudi kuweza kupata maoni ya namna gani tunaweza kuboresha vipindi vyetu. Asante sana, mpaka kwa mara nyingine. Jina langu mimi ni Njwaba Mwaijibe.